Niseme tu si kweli. Swala Ngorongoro tumeshiriki kikamilifu, ndio kazi yetu. Nilipigiwa simu na wenzetu wa Human Rights Defenders, somebody Bwana Ole alinipigia simu, nikamwambia tutashirikiana, akanambia tutoe mtu mmoja aende kwenye ile timu Ngorongoro waweze kushirikiana jinsi ya kutatua mgogoro wa Ngorongoro. Mimi mwenyewe nikamteua makamu wangu ambaye anaitwa Gloria Karabam, nikamwambia nenda ukashiriki kikamilifu katika swala la Ngorongoro. Kwa hivyo watu wanaposema kwamba TLS haishiriki na washangaa, tunashiriki kwa vitendo. Hivyo alitaka nitangaze kwamba jameni, sisi TLS tunakwenda Ngorongoro. Mimi nasema hapana, sio kazi yetu. Wawaulize ile timu iliyokwenda Ngorongoro kama hakuna TLS. TLS tumeshiriki na tunaendelea na mazungumzo ya namna gani ya kutatua tatizo la Ngorongoro. Kwa hivyo si kweli, makamu wangu mwenyewe yumo kwenye hiyo timu. Sasa niseme nini zaidi ya hilo? Na kwa sababu yumo mle, basi wamuulize kama yeye si hakwenda kwa niaba ya TLS. Kwa hivyo si kweli, sisi kila tukio la kitaifa, kilio cha wananchi, tuko pamoja. Tatizo langu sipendi sifa. Mimi ni mtu mzima, sifa za nini jameni? Mimi kazi yangu ni kufanya na kutenda. Wanisamee sana kwa hili. Mimi ni mtu mmoja, naona aibu kutaka kupewa sifa. Ni wajibu. Sasa sifa ya nini jameni? Mimi sipendi sifa, na ndio maana ndivyo ninavyofanya mambo yangu, naachia wenzangu wapate sifa. Mimi kama kiongozi napenda hawa wadogo zangu wapate sifa. Mimi sifa nishapata nyingi, kama nyota ninazo, kama ujenerali wa kufanya kazi ninao. Sasa nataka nini jameni? Ndio maana hawa wadogodogo naambia haya, chukueni sifa nyie, ila mimi natenda. Kwa hiyo swala la Ngorongoro tunashiriki kamilifu, na waulize hata wenzetu hawa NGOs zinazosema kwa nguvu zote kama sisi hatumo. Yuko ndugu yangu Gloria Karabam, makamu wa rais wa Tanganyika Law Society. Sasa tufanye nini zaidi ya hilo? Hao wanataka kila jambo niende mimi Hosea. Haiwezekani, lazima ni delegate. Kazi ya kiongozi ni kudelegate. Kwa hivyo nilidelegate kwa makamu wangu akasimamie na wenzake katika swala la Ngorongoro.
Profesa Hosea, wewe ni miongoni mwa kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio, ndio, ndio.
Kule umekwenda kama Profesa Hosea ama TLS?
Nimekwenda kule kama TLS. Hata mkimsikia rais, Mheshimiwa Rais anapozungumzia mambo hayo anatamka kabisa na TLS, ZLS wamo mle. Anatumia neno TLS na ZLS. Kwa hiyo tumeenda kama taasisi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.